Ya ushauri nasaha, niliwahi kushauri watu wa mataifa fulani ambao walikuwa wanaishi Tanzania, Dar es Salaam, na wamekuja pale wanaandaliwa kwa ajili ya talaka. Kwa hiyo ikabidi niwashauri wajiandae kwa talaka. Nikawashauri vizuri kabisa, lakini nikamuuliza yule mwanaume, nikamwambia mama, hebu toka kidogo. Mama akatoka, nikabaki na yule jamaa. Nikamwambia uko serious, unataka umwache huyu mama? Ananiambia ndio, ndio nataka tuachane. Nikamwambia hebu niambie ukweli wa moyoni kwa asilimia zote, huyu mwanamke bado unampenda? Anasema nampenda. Sasa mbona unamwacha? Anasema mchungaji, hata nikikupa naye huwezi kuishi naye. Ila moyoni anampenda. Kumpenda mtu hakumfanyi awe sahihi.
Na mke ambaye unayemtaka mzuri, unayemtaka wewe, kiukweli yuko akilini mwako. Mungu anakupatia bidhaa ambayo haijakamilika, uitengeneze ili ikamilike. Haleluya. Utakuwa na msongo we baba, na tutakuzika hivi karibuni kama unadhani ya kwamba umeoa mwanamke mkamilifu. Imekula kwako. Itafikia kiwango unaongea mwenyewe. Sikiliza hili.